Chakula cha kiroho. Tuna mambo mengi, mambo mengi tumemaliza. So nafikiri nitaleta administrator hapa, administrator itaniletea baba alete mama. Welcome.
Baba Askofu, Profesa na mama wetu CP na wote nawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Hamjambo? Jambo tena. Waombolezaji wote macheri za Bwana Yesu asifiwe. Inua bendera ya Yesu ambao bado Mungu ametupatia uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria Kristo ni Bwana na Mungu ako pamoja nasi. Wacha nimlete ndugu wetu CP Jack kuja.
Kwanza nasalimu Profesa, Mama Gladys, administrator, viongozi wote, hamjambo? Hamjambo tena. Kanisa kwa jumla, waombolezaji waliofiwa nawasalimu, hamjambo. Wacha nilete tu Baba Simeon tu useme jina, alafu sina neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu kwa jumla ikiongozwa na Profesa na waombolezaji wote, hamjambo nyote. Mirembe bosi. Mirembe jamaliga. Bananga mwana Matia Simeon Mboya, Nineveh Headquarters. Mugase bosi.
Sina neno, nitachukua tu nusu dakika. Naweza sema kwamba pole sana mji, maana watu wote hupoteza, lakini ni kifo cha huzuni, maana mama alikuwa anaongea. Sasa pole sana Ngaywa, na mimi nasema tafadhali, unajua mtu akiwa kwa boma lake akitengeneza hata apate mboto kukobela liogano mbotalibwa kaikale hasi so akamama akakuuliza mbota kaikale hasi kaikale konde beno sawa. Nilikuwa nasema hivi, tafadhali, ni vibaya sana mtu anajaribu kutoka katika ile maisha ya kusumbukana ili akuwe kwa maisha mazuri, na unamrudisha nyuma. Unajua hii gari ya Ngaywa kila mara mimi ndio itumia. Hata Jumapili niliitumia, safu si kuweka mafuta wala si kumlipa hadi wakati huu. Maana ndio hiyo gari wanatumia kila mara. Ndio ulisikia akisema kwamba inatumika kwa Israeli sana. Sasa wewe kijana ambao hutaki kufanya kazi yako kwa bidii, Mungu akuone sana. Usione kwamba mtu ametengeneza boma lake, amefuga kuku, ng'ombe na unataka kuharibu, si vizuri hata kidogo. Ndiposa watu wengine wanapata laana, unaanza kusema kwamba umelaaniwa, kumbe wewe mwenyewe umetafuta laana. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Josephat Busisa Alusa. Asante sana.
Kuna mgeni amechelewa tu, karibu dakika moja.
Anaheshimu kanisa letu la Israeli, familia na wote ambao tumefika hapa kuomboleza. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Mirembe bosi, mirembe mirembe. Mwami Yesu itsominye. Lira bananga Mary Amalemba. Mary Amalemba, mimi ni mama wa hapa Hamisi, natoka hapa Shiru. Nimefika hapa hata kama nimechelewa ni kwa ajili ya matanga mengi, lakini ni heri kuchelewa kuliko kukosa, si ukweli? Niko hapa kusema pole kwa baba, pole kumpoteza mpendwa wako pamoja na familia. Si jambo rahisi, umezoea mtu alafu kidogo anatoweka, lazima kuna pengo amewacha. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye anapeana tena anachukua kwa wakati wake. Tunaiombea roho ya mama, Mungu aiweke mahali pema pake. Nikimalizia, kwa maana ni kwa heshima ya kanisa, sitaongea mambo mengi sana, lakini nimesimama hapa, niko mbele yenu. Bashere, muniangalie. Mimi ni mama mwenzenu, na mimi nimetafuta kiti cha Woman Representative 2017, 2022. Kuna sababu ni kwa nini natafuta hiki kiti, ili niweze kuwatumikia kama watu wa Vihiga County kwa jumla. Nia yangu ni kuunganisha watu wote wa Vihiga kwa msingi wa maendeleo. Hatutaki maneno ya kusema mimi ni Mtiriki, mimi ni Maragoli, mimi ni Mterik, mimi ni